Mr. Speaker, leo nataka kuwa support kidogo alafu niwaambie ukweli kwa wale Gen Z wako hapa. Hii inaitwa the damu moto. The nature of human being tangu tuzaliwe, wengine mababu na mababu wa babu wazaliwe, damu moto imekuanga. Na kijana kama amekuwa kijana mdogo hivi, uanga kichwa huwa inakimbia kushinda mwili. Ukienda kwa some villages even before now, maybe early 2000s, late 90s, ungepata kuna vijana tu walikuwa wanangoja tu watu na panga kwa barabara, hawataki kukuiba, wanataka tu isemekane walikata mtu. Na mnatoka kwa villages kaa hizo, kama wewe unatoka kwamba hiyo village. Wengine wamejificha hapa Nairobi kwa sababu kuna vitu wamefanya vitu mbaya mbaya kwa villages zao. Mr. Speaker, naweza kukuambia kwamba kulikuwa na hii kitu inaitwa disco matanga. Ukiangalia siku hizi serikali inapigana nayo sana. But ndio serikali ianze kupigana na disco matanga, vijana ya hiyo wakati, Bwana Spika, hiyo yenye unasema 96 ikirudi nyuma, kama matanga iko kwenu, wangekuja kwenu na waambie pastor kwamba pastor, hiyo kitu unasema ni mzuri, lakini tumekupatia dakika 5 usema hiyo kitu yote. Baada ya hiyo, hii ngoma ndio inalia. Kama pastor atajibu hiyo maneno, sijui Mungu, sijui Biblia, sijui nini, ndio pastor atatoka kwa hiyo boma, ngoma italia si hata hadi asubuhi, hadi saa 9. Alafu watu waanze kufanya zile maneno. Kwanza watu wanatoka game wenye wako hapa wako na hiyo tabia sana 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 sana. So at one point, this is a generational curse that has been happening in this country for entire time. Hatuwezi kwamba hao vijana wameinvent kitu mpya. Unfortunately, kuna wasomi walisema kwamba media controls people. Au wasomi ndio walisema. Wengi wenu hapa wakiona kitu media imesema wataamini sana, na mimi nikiwapigia story ingine mtasema mimi ndio nadanganya. Lakini wengi wenu hawajui, Bwana Spika, kwamba propaganda controls media. Sasa in short, wewe unakontroliwa na propaganda
Na media.
Kwa sababu propaganda controls media, media control you. Na hao vijana saa hii hiyo media ikisema tu kitu yoyote leo leo, hao vijana wataamuka na wafuate tu hiyo. Huyu jamaa wa mlima anaitwa hii mwenye imeenda US hii, Gachagua, alikuja akaconfuse hao watoto na akawaambia, nyinyi watoto toeni William Ruto, muhakikishe kwamba huyu William Ruto ameenda, maisha yenu itakuwa mzuri. Uzuri yao watoto hawakuangi na akili ya kuuliza. Hiyo ndio uzuri yao, hawakuangi na akili ya kuuliza. Na hao watoto siku wameanza kuona kidogo, Bwana Spika, saa hii wameanza kuona kidogo, lakini it will take them 10 years kuona zaidi. Bwana Spika, ndio hao watoto waanze kuona kidogo, wameanza kuona, wameanza kuambiwa kwamba at one point walikuwa Gen Z. Hiyo ni first point. Wakakimbia na hiyo, wakasukumwa kidogo, wakaambiwa kwamba wao ni watu wa mlima. Sasa hawa Gen Z kutoka, tuchukue Coast, Gen Z kutoka Coast wakaanza kuulizana, je, na sisi ni watu wa mlima kweli? Gen Z kutoka Western, Trans Nzoia ama Bungoma wameanza kujiuliza hiyo swali, Bwana Spika. Sasa mtu akaambia Gachagua, sasa waambie wao ni cousin. Waambie wao ni cousin.
Na watu wa Meru ni brothers. Akakimbia na hiyo, nikaona hata hii mtu kutoka Uganda anajisema yeye ni kazi. Anasema hapa kwa bunge ati yeye ni kazi. Bwana Speaker, I want to state this, that this country, hii misbehaviors yenye tunaona kwa hao vijana is not a new thing, but it must be stopped by information. The problem of these kids, if you teach them, they don't even listen. That's now their problem. Ukimfunza in 1 minute amelala. They cannot concentrate for just 5 minutes. They cannot. Kuna wakati nilisikia walikuwa wanasema wanataka kuenda State House, Bwana Speaker. Mimi nikauliza mwingine, mnataka kuenda kufanya nini? Kutoa Ruto. Okay. Uzuri wao hata hajui State House iko wapi, ndio uzuri yao. Hata hawajui State House iko wapi. Ukimwacha tu basi sasa enda, hawajui. But sasa Bwana Speaker, niliuliza huyo mwingine kwamba sasa mkishatoa then, my friend, hao vijana hata constitution hawasomi. Ati tutaingia huko tukue president. Unasikia mtu ananijibu, huyo mtu nikamuuliza, na umefika class? Ati niko attachment, niko university third year, niko attachment. Na nikajiuliza hii ni university gani? Sasa sitaki kuita jina hiyo university. Tutajifanya kwamba hiyo university ndio mbaya. Lakini that is their mindset. That is their mindset. Sasa hii wanatembea na bangi na pombe kwa kibuyu. Ulisema wanamwaga kwa matanga. Au wananini na wanakimbiza mapasta. Na ubaya wa Kenya ati wameogopa. You must direct these kids. And you must direct them by force. Mr. Speaker, I just want to correct, there's a statement you made yenye mimi kidogo sikubaliani nayo. When you reform a police force, I promise you, the vigilante group will come up. Unaona hao watu wameogopanga tu kwa sababu polisi wanga wako na bunduki. Lakini siku utaambia polisi asikuwe na bunduki. Hawa vijana unaonanga wanakimbiza polisi hapa na bunduki moja. Sasa assume sasa huyo polisi hana bunduki. Assume tu polisi hana bunduki, Mr. Speaker. Just think of that, polisi ana bunduki. Hao watatu watajipanga tu na waende waamue kwamba waseme hii area polisi hafai kutembea. Police, in as much as they are misbehaving, they are misbehaving, those people. Kuna utaona unapita hapa, ukifika town hapo OTC area, uko tu na bag yako, umetoka safari. Kwanza wenye wameenda kuja Nairobi for the first time, unaona tu mtu amekushika mgongo, umetoka wapi? Kumbuka ni polisi ndiye amekushika, sio mwizi, polisi. Na amekushika na anakupeleka hii inaitwa Kamukunji Police Station, kama huwezi mlipa. Kwa wenye wanafanya mjengo hapa, Bwana Spika, ukijaribu tu kuenda mjengo past town, alafu ushuke town utembee hivi chini, ati unataka kupanda gari, ati bado uko hata na rangi yako kidogo yenye ilibaki ile kidogo, amekushika nayo. Umeenda hapo River Road, umenunua tu kitu yako tu, uko hata na rishiti, anataka uende uexplain hiyo rishiti kwa police station, na umeinunua bado hata iko kwa troli yenye ameichukua pale ndani. Sasa hii troli iende hadi police station, mtu wa troli naye ataenda inamwaga police station, huyu ndio mwenyewe, yeye anarudi na mia yake. So Mr. Speaker, those people are misbehaving. However, they must be restrained na sio kuachilia kwamba, kwa sababu Nimeona group ingine hapo, Bwana Spika, imejitokeza. Kuna mtu alikuja kwa hii bunge anaitwa Osoi, na kulikuwa na polisi ingine pia, sijui alikimbizwa kazi, sijui aliiba nini, akakimbizwa kazi. Saa hii wameform vigilante group, wanajiita Barbecue. Ile Barbecue, huyo mtu wa Haiti mwenye anakimbiza serikali ya Haiti, huyo mtu anapiga risasi ba serikali ya Haiti. Mkikumbuka Osoi mwenye alikuja hapa, si alikuwa anasema yeye ni jeshi ya Amerika. Alikuwa anasema yeye ni jeshi ya Amerika, sijui alikuwa Amerika amerudi.
Anaitwa Patrick Osoi.
Patrick Osoi alikuwa jeshi ya
Huyu mjamaa wa pili ni Shakur, Alafu jamaa wa tatu ni Ram Kimani.
Shakur Angono. Ni wa Kikuyu na
Sawa.
Mluhya. So, but Mr. Speaker, nikimalizia, in as much the reality, there is a difference between a state and a nation. That's a topic for another day. A state must be protected by guns and bombs and tankers and missiles. Hiyo ni state, lazima ikuwe protected hivyo. But nations should be protected by governments. So kama hakuna bunduki, usipoona nchi yenu iko na risasi chache ya kugoja binadamu, hii risasi, Bwana Spika, ni ya kugoja binadamu kama huyu na huyu na huyu mwingine. Kama state haina hiyo kitu, that state is destined to fail. Kwa sababu akili ya binadamu saa zingine inafikanga kama akili ya Gen Z, lazima ushtue moja ndio hao wengine wasikie. Wengine nitasema baadaye. Asante.